Mungu katika Biblia kuna mambo mengi ambayo anachukizwa nayo. Lakini leo nataka tuangalie mambo kadha wa kadha ambayo kwa niaba ya hayo mengi ambayo Mungu anachukizwa nayo. Na unapofanikiwa kuwa na haya mambo, unaufanya uso wa Mungu sio tena kukufikiria kwa lugha nyingine, ni kukuadhibu. Mungu huwa ana sura nyingi. Kwa mfano, kwa wapole huwa ni mpole, na wengi tunaamini kwamba Mungu ni mpole na mwenye huruma. Lakini Mungu akigeuza sura yake upande mwingine, sura yake anaweza kufanya tukio ambalo vile ambavyo umemchukulia kuwa ni mpole mpaka unaweza kumuona kuwa ni katili. Kwa sababu kwa mfano Sodoma na Gomora, aliangamiza mji wote pasipo kubakiza chochote. Alipiga mji wote wote, hakujali ni watoto, watu wazima, ulifanya kwa kusingiziwa au kwa kutokusingiziwa. Tunaanza kuona kumbe Mungu ana sura nyingi sana. Lakini tuangalie jambo moja kwenye Biblia ambalo Mungu anachukizwa nalo sana, na hii itakusaidia mtu yeyote ambaye unanisikiliza. Kitu ambacho Mungu apendezwi nacho cha kwanza ni kiburi. Mungu apendezwi na mtu mwenye kiburi. Kiburi hiki, na tuangalie kwenye kitabu cha Methali sura ya 16 na mstari wa 5, Biblia inasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana. Mungu apendezwi kabisa na mtu mwenye kiburi. Hii ikiwa ina maana ya kwamba kwanza Mungu ndo anayetoa vitu vyote. Mungu anaweza akakupa mali, Mungu anaweza akakupa heshima mahali, Mungu anaweza akakuinua mahali popote unapoinuliwa, jua umeinuliwa kwa ajili ya Mungu. Lakini unapofanya machukizo, unapoleta hali ya kiburi, ile hali inamfanya Mungu akutazame kwa jicho lingine tofauti na mwanzoni ambavyo ulikuwa au wewe moyoni mwako unavyowaza. Kwa sababu wewe kwenye familia yako wapi wapi unatamani wakuwazie mema, lakini unapokuwa na kiburi na aidha kuleta ubaguzi, Mungu wewe unaanza kuwa chukizo mbele za Bwana. Na unapokuwa chukizo mbele za Bwana, maandiko matakatifu yanasema ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Ina maana sasa unapokuwa chukizo unakuwa ni moja ya adui wa Bwana. Jambo lingine, Mungu anachukizwa sana na watu waongo. Mungu hapendezwi na uongo, hasa uongo unaoleta madhara kwa wengine. Kwa mfano, fungua pamoja nami kwenye kitabu cha Methali sura ya 6 na mstari wa 16 hadi 17. Biblia inasema kuna vitu sita ambavyo Bwana anachukizwa, naam saba ni chukizo kwake: machoni ya kiburi, ulimi wa uongo. Hivi vitu Mungu anachukizwa navyo. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kutumia uongo mpaka kuleta madhara ya ndoa ya mtu kuvunjika. Kuna mtu ananisikiliza hapa, inawezekana ulishawahi kupitia haya mambo ambayo unayasema. Unaweza kupita kwenye changamoto ukasingiziwa jambo kiasi kwamba mpaka likaonekana kuwa ni kweli, afu mpaka ukapoteza kitu cha muhimu. Mungu anachukizwa na watu wa design kama hii, na Biblia inasema anachokipanda mtu ndicho anachokivuna. Kwa hiyo tarajia chochote unachokuwa unakipanda popote, baada ya muda utakivuna. Hakuna jambo ambalo unaweza kulipanda na usilivune. Lolote linalopandwa linavunwa, lisipovunwa leo linavunwa kesho. Hii ndo kanuni kubwa ya kimungu. Jambo lingine tuangalie mauaji ya wasio na hatia. Kwenye kitabu cha Methali sura 16 mstari 17 inasema na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mungu anachukizwa na uuaji. Mungu hataki kabisa. Ndio maana Biblia inasema anayeua kwa upanga anapaswa kuuawa. Hili jambo ukiliangalia kiundani sana, kuua sio jambo zuri sana. Ndio maana Mungu hana adhabu nyingine ya kumlipa mtu anayeua mwenzie. Kwa mfano, hata ikitokea kwa mfano kwa serikali zetu za hizi ambazo zipo huku, unaposhtakiwa na kesi kwa mfano ya uuaji na ikaonekana kweli umeua, unachofuatiwa ni kuhukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Hiki kitu Mungu hapendezwi nacho. Hata kama wale watu, kuna watu wachawi wana kawaida ya kuua, unachokiua utakipanda, unachokiua utakivuna, sio muda na kitaota. Jambo lingine, moyo unaopanga mabaya. Mtu mwenye moyo wa njama anayependa maovu kwa wengine ni chukizo mbele za Bwana. Mungu hapendezwi na mtu anayepanga mabaya kwa mwenzie. Na bahati mbaya ndio dunia ambayo tunaishi, unawazua mabaya kila mahali. Hakuna kitu ambacho Mungu hapendezwi nacho, na hicho nacho Mungu hapendezwi nacho kama unacho achana nacho. Hii ni misingi tu. Jambo lingine, miguu inayokimbilia uovu.
Haraka ya kutenda dhambi na uovu ni kitu ambacho Mungu anakichukia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura 16 mstari 18, miguu miepesi kukimbilia uovu. Jitahidi sana, Mungu akutie nguvu. Kuna wengine miguu imekuwa ni mepesi kukimbilia uovu. Jambo lingine, shahidi wa uongo, Mungu apendezwi na wewe. Jambo lingine, kupanda chuki miongoni mwa ndugu. Ndugu, Mungu apendezwi. Jambo lingine, ibada ya sanamu. Jambo lingine, uasherati wa kiroho. Mungu anachukizwa na uasherati wa kimwili na wa kiroho. Kusalia, yani tunaposema wa kiroho na wa kimwili, hii ina maana. Kwa mfano, unajua kwenye maisha ambayo tunaishi unahitaji upate unapokuwa unasali mahali, hatutamani kukuona ni mtu ambaye unabadili badili, huna msimamo. Mimi nimetokea sehemu moja, kuna huduma ambapo Mungu amenipanda. Kuna madhehebu kadha wa kadha mitaa ile iko mengi sana. Inapotokea mtu kwa mfano amehama kanisa, wengi huwa wana tabia ya kuhamahama, wakiona tu kanisa fulani kumekucha wanahamia, kumekucha anahamia, kumekucha anahamia, kumekucha anahamia. Hii sio nzuri. Tafuta mahali pamoja utulie. Hii inafananishwa kwa sababu unapoenda kwenye madhabahu yoyote kuombewa, tarajia hivi kitu alichonacho yule anayekuongoza ndicho kitakachoingia ndani yako. Je, ni sahihi au sio sahihi? Usiwe na miguu mepesi kukimbilia uovu na ibada ya sanamu pia. Haya ni maneno ambayo. Jambo lingine, kukosa haki na unyanyasaji. Mungu ni Mungu wa haki, hivyo anachukizwa na dhuluma na rushwa na kunyanyasa wanyonge. Hii ina maana ya kwamba ukiwa kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa, natamani sana usitende maovu, wasaidie watu, wapende watu. Hizi ndo kanuni kadha wa kadha ambazo Mungu amenipa leo neema niweze kujishare pamoja na wewe. God bless you. Mungu akubariki sana.